Watu wa mikono refu ama wale watu wanapenda kuokota okota vitu hata bila kuomba ama bila kupewa. Hii video ni yenu. Unaona hii video iko hapa kwa screen? Hiyo ni nyoka imewekwa na some tu idols fulani fulani hapo, alafu some jewelries and then pesa, yani zile vitu za kuvutia vutia mtu, especially mtu wa mkono mrefu. Ukiona ka jewelry kadogo hivi ati ka necklace ni ka gold ka silver, unatamani kuchukua. Hmm? Hii video ni yenu. Before uende kwa nyumba, especially wenye wanafanya kazi za nyumba, hizi vitu zinaonekana sana sana kwa manyumba za wadosi, na wewe outsider kuziona, labda wewe ni house help pale. Hata Uarabuni hizi vitu ziko mingi sana. Hmm. Unaona, before uende unguze kitu ya mtu fikiria sana. Huyu alienda kunguza kwa kabati ya mdosi wake akafungua. Kwenda kusorola hapa na pale, na unaona ameshika pipe ya vile vacuum ya kuvacuum nyumba. Alikuwa tu anafanya usafi zake zake, lakini since hawezi mind business zake, akaenda kufungua kabati ya wenyewe. This is what she found. Nyoka inalinda zile vitu ziko pale. And in the real sense not like hiyo nyoka inalinda. Actually hizo nyoka mara mingi mtu anakuanga ameiweka pale ya kuproduce hizo vitu. Ya kuproduce hizo vitu. Unapata mtu utajiri wake hapo ameweka kinyoka kinamsaidia hapo kuproduce, na wewe unaenda unaiba zile vitu, unajiletea kwako shida yenye hujui imetoka wapi. Kwa saa hii Uarabuni ni Ramadhan, wanatoa vitu sana, wana renovate manyumba. Hmm? Na mimi kitu nimeongelea miaka mingi na mmeishi kunipiga mawe. Unaenda pale unapata mwajiri wako ametupa kitu na ni kitu mzuri kabisa, unaenda unaokota unabeba na hujui kwa nini ameitupa. Nimewaambia mara mingi, normalize kabisa kuchukua ile kitu umepewa na mtu na mkono yake. Sana sana kitu yenye imenunuliwa ukiona, ama kitu yenye mtu amejitolea akakupea akwambia fulani wa fulani, ye shika hii kitu nimekubariki nayo. Normalize kuchukua zile gift unapewa na mikono. Avoid sana kuchukua kitu haswa imetupwa. Hizi vitu za hizi majini unapatanga mtu ameenda pale ametupa vitu mzuri sana, kama saa hii Warabuni wanatoa vitu wakitupa, wakitoa, wanatoa wakitupa, wanatoa. Unaendanga unachukua zile vitu unajiekea, unaenda kwa dustbin unaokota kitu yenye mtu ametupa. Haujui akatupa kwa sababu gani, haujui kwa nini iko pale, haujui kwa nini hakukupea, yet alijua you exist in that house, but yet the person decided kutupa hiyo kitu. Unaokota. Kumbe ile kitu ni kama ameamrishwa na zile majini zake, manyoka zake atupe. Eh? Ama ile kitu ilikuwa ndo inatumika na zile nyoka na imezeeka, and then zile nyoka zinataka tu ile kitu itupwe. Wewe unaenda unachukua unabeba. Watu wengi saa hii wenye mko Uarabuni, na sitawadanganya na sitaogopa munirushie mawe juu mnapenda sana kurushia mawe mtu mawe before listening. Watu wengi wenye mko Uarabuni mna face mashida mingi nyumbani juu ya vitu za kuokota kwa Waarabu. Wewe unadhani Mwarabu akienda atupe nguo na ni mzuri, akienda atupe necklace na ni mzuri, unadhani hakujua kwa ile nyumba akupee? Some of you mna face a lot of shida juu ya kuokota vitu kwa nyumba ya Mwarabu. Na let me tell you, ile siku utatuma hizo vitu Kenya, ndo sasa mambo itakuwa worse. Niko na wengi sana. Unaokota hadi vyombo za kukulia kwa Mwarabu. Unaona hii vyombo ni mzuri, hakukupea, aliamua kutupa. Alikuwa mjinga? Hakukuwa mjinga. Alikuwa anajua what alikuwa anafanya. Unaokota, unajiletea. Ni kama huku Kenya venye unasikia watu wakisema ati mtu ako na majini akitaka kusindikiza hizo majini zitoke kwake, anaendanga sijui kwa mto, anatupa sijui whatever, hizo majini zinaenda na mto. Nao Uarabuni wakitaka kutupa majini zao, wanatupanga through vitu zenye kama neck, vitu zenye watu wanapenda sana. Because hizo majini zinataka muzichukue, like hazitaki kuenda, zinataka pia kukua invited in another home. Na ukizi invite zitakucharaza vilivyo. Zitakucharaza vilivyo. Before uokote kitu, fikiria sana. Hmm? Unaokota vitu pale, unaokota hadi manguo zenye Mwarabu ametupa. Eti hii nguo ni mpya, Waiguru hajawahi vaa. Nani amekwambia hajaivaa? Hiyo nguo imevaliwa. Maybe si Waiguru amevaa, but hizo manyoka zake zimevaa. Unaleta hiyo nguo nyumbani ati inaweza toshea mamangu, inaweza toshea dadangu, inaweza. The moment your family members wanavaa hiyo nguo, magonjwa zinaanza, mashida, furugu kwa family zinaanza, vita kwa family zinaanza.
Family inasambaratika, family yenye ilikuwa na umasikini lakini with a lot of peace inakuwa pieces juu ya vitu za kuokota. Imagine unalipwa salary yako vizuri sana, mzuri sana kuliko mtu mwenye ako huku Kenya, and then unatumia salary yako kulipia vitu za kuchukua kwa dustbin ya Mwarabu, unazilipia zikuje Kenya only for them to cause more problems kwa familia yako, magonjwa, kutoelewana, vita. You guys, mupende msipende, lakini kama utanielewa, this thing is very deep spiritually. So kama wewe si mtu uko well educated about spiritual things, iwezi elewa, utakuja hapo utaropoka tu na utaenda. But kama unajipenda na you love your life and your family and the people around you, usiwahi chukua kitu iko kwa dustbin, kwa dustbin ya Mwarabu. Kitu yenye Mwarabu ameweka, in fact ukitupa dustbin ya Mwarabu usitake jua nini iko ndani. Tunaekanga zile dustbin ka karatasi, ukitoa toa karatasi, funga juu, fua, tumbukiza huko, usitake jua what's inside. Normalize kuchukua zile vitu zenye umepewa. Mwarabu amekuja na ka necklace very beautiful, amekwambia, "Susan, shika hii, nimekubariki nayo." Sema thank you, shukran. Hiyo chukua, hiyo ni mzuri. Amekupea kanguo, chukua, shukran. But anything yenye imeingia kwa dustbin, you guys, sijui mtakuja kunielewa lini, but anything yenye imeingia kwa dustbin, kwa hata iwe Kenya, anything yenye, no matter how good the thing is, anything yenye already imeingia kwa dustbin, don't dare touch that thing. Not talk about it kureuse hiyo kitu, ati nguo imetoka kwa dustbin unavaa. Unajua dustbin inamaanisha nini spiritually wewe? Eh, na ni kujoke. Hizi manyoka mnaona hivi ziko really, ziko really na ziko na huko na ziko mingi sana. Inaweza kuwa si manyoka, but these people wanaekanga a lot of creatures kwa hizo manyumba za kuprotect na kuongeza utajiri kuwe mingi. Creatures ni mingi. Tumeishi kwa Arabu tu tunaona utajiri inazidi kukua mingi. Waiguru wako anashinda amelala 24/7. Waititu wako ndo anaenda kazi. And kwa akili unajiuliza hii utajiri inazidi kuongezeka daily inatoka wapi na madamu wangu hajui kufanya forex kwa simu, hata hajui Kizungu. Inatoka wapi? Wewe unajiambia ati ni juu serikali inawalipa, juu serikali inalipa kila mtu, Msaudi wote analipwa. Hata wale mamaskini wanapatanga kitu kutoka kwa gava. Kwa nini hawananga hiyo utajiri, endless utajiri? Why do they struggle? Kwa nini wana struggling? Some of them ni ma street vendors, wanauza machakula kwa barabara. Why? Kama unadhani ni juu hawajui kutumia pesa, you guys, mkiishi kwa wenyewe, whether uko Kenya, whether uko wapi, ishi na watu kiujanja. Omba Mungu sana akusharpen your spiritual eyes, uweze kuona kitu yenye macho yako ya kimwili ita refuse kuona because is not safe outside here. Kunguzanguza vitu za wenyewe, you don't know mtu amepata, it's not safe at all. This was just a warning. Whether utaishikilia, utaiweka maanani, whether it's up to you. Whether uta ignore, it's up to you. But this will help you a lot. Avoidini sana. Ushaona mtu unatoka Uarabuni umesanya mavitu, umeishi kutuma vitu kutoka, ni kama Wapilipino. Wapilipino wanaishingi kuokota vitu kwa Arabu, wanaokota, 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 wanatuma kwao. But those people wataishi kwa manyumba za Waarabu hata miaka 10. Hawaja achieve anything. Ushajiuliza why? Hebu jiulize hiyo swali. The moment utapata jibu, utakuwa umefunguka macho.